Let's now head to Samburu County, where residents of Yare village in Maralal are reeling in shock after a 36-year-old man, Daniel Otieno Dero, allegedly killed his 6-year-old girl and a 4-year-old boy by hacking them to death. The incident occurred at 10 p.m. when the husband came at home and started to beat the wife, who later escaped, leaving the children behind. Police have launched a manhunt for the suspect, who is in hiding.
Hapa ni hatari. Hapa sijaiona kitendo kama mtu anafaulu tu kabisa, tena kutoka kwa duka anaenda.
Akisema anasema alikuwa kwa nyumba, so mzee akakuja, sijui alikuwa ataona ama alikuwa wapi. So ni kama alikuja wakakorofishana, so nikaa alikuwa anataka kuumiza mama. Saa venye mama wakaanza kung'ang'ana, akamkata hapa kidogo na hapa na kidole, waking'ang'ana kutoka nje. Venye saa mama alitoka nje akatoroka, mzee akatoka akamfuata na kisu akamkosa. Saa ndo akarudi ndani. Kurudi ndani akakuja akamwangalia kwa jirani. Jirani akajaribu kumuongelesha, kumwambia ampatie watoto na akumbuke la venye ako nao kwa watoto. Akamuuliza, mbona nikupatie? Afadhali nilale ndani. Ndo alienda mama huyo jirani akajaribu kumfuata, akakataa kusikia, akajifungia na ndani na ndo akaenda akafanya hiyo kitendo. So jirani juu ya uoga akatoka mbio akaenda Yare kuita maaskari wakuja wamsaidie. So venye askari walikuja ikawa ni like huyo mzee ashatoroka na chenye kimefanyika imefanyika.
Tendeka na jamaa ametoroka. Mimi kama mkaaji pia wa Maralal, ningeomba huyo jamaa atafutwe na akamatwe na achukuliwe hatua kali, na ningeomba tu wazazi wavumiliane. Mtu mkikoseana tu, afadhali ufikirie na mjaribu majadiliano ili kuelewana, ili tusipate kitendo kama hiki tena.
Quite heartbreaking, really.